Habari za muda na wakati kama huu, tunaendelea kukuletea taarifa nyingi na za tofauti tofauti kutokea hapa hapa ndani ya madhabahu ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter wa Salasala ambaye ameshatuaga na tumethibitishiwa kutoka kwa mtumishi au kutoka kwa kaka yake mkubwa kabisa, ameshathibitisha. Kwa hiyo kwa upande wa familia tayari tumeshapata uthibitisho ya kwamba ni kweli hatuko na ndugu yetu, mama yetu, dada yetu, mtumishi wa Mungu, mpendwa wa Mungu Nabii Peter Flora. Ehe, sasa nikwambie tu kitu kimoja ambacho tuko hapa tunataka tuthibitishe mengine mengi zaidi, na huyu hapa hapo unamuona sasa hivi si mwingine ni mtumishi wa Mungu, ni mbeba naye ni mmoja kati ya waliokuwa na mbeba maono wa madhabahu hii hii ya Nabii Flora. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amen, amen.
Pole sana kwanza.
Asante sana.
Tunaomba tujue, tuangalie kule, tusimame kwa hapa kidogo. Yes, poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Hem tuambie mmeupokeaje kwanza msiba huu?
Hakika msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa. Mtumishi wa Mungu hakika ametenda kazi yake kwa nguvu zote, na sisi kama watu ambao tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, mimi nikiwa ni katibu wake, nimekuwa naye tangu mwaka 2010 nikitumika chini yake kwa katibu wake. Nimeona jinsi alivyotenda kazi. Kwa kweli mtumishi wa Mungu amechapa kazi yake vizuri sana. Wito wangu sasa kwamba Nabii Flora Peter ni mtumishi wa Mungu. Mungu amempenda kuliko sisi tulivyokuwa tumempenda. Lakini itoshe kusema isiwe mwisho wa kwamba Mungu amesitisha kwamba huduma haitaendelea. Ni waombe wito wangu wale wote wanaomfahamu Nabii Flora Peter na wote ambao wamepokea neema kupitia mkono wa mtumishi wa Mungu waje tushiriki katika maombolezo haya. Pia na huduma itaendelea kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Maandiko yanasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo niwatie moyo wale wote waliohudumiwa na Nabii Flora popote pale walipo, waje mahala hapa.
Asante sana. Neno moja tu kwa kutuambia kwamba Nabii Flora, tunajua marehemu mama yetu kabla hajaaga dunia kuna vitu alikuwa anavipenda. Hebu unaweza ukasema leo kwamba kwa historia yake kitu gani ambacho unakikumbuka kwake?
Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Hakika ninachokikumbuka na ambacho nimejifunza kwake, alikuwa anampenda Mungu kuliko. Kwa nini nasema hivi? Nabii Flora alikuwa anafanya kazi kila itwayo leo. Hata siku moja nikapata kumuuliza, nikasema, mtumishi, ningeomba upate muda wa kupumzika. Lakini alichonijibu akanambia, baba, usiseme hivyo, Mungu atakupiga. Mimi Mungu amenipa neema hii kwa ajili ya kuokoa hawa watu. Leo nikisema mimi nipumzike, watu wanateseka, watu wana mizigo, ni nani atakayefanya hivi? Baba mbinguni ataona kwamba alichoniletea hapa, kumbe mimi nikuja kustarehe. Mimi nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo swala la kwamba sijui mimi nataka nipumzike, hilo halitakuwepo. Maandiko yanasema Mungu anawapenda wale wafanyao kazi wenye nguvu kama simba. Hao ndio wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo kauli mbiu hii imenikumbusha mbali sana na imetujenga, na hata Mungu alivyompenda kuliko tulivyompenda sisi. Ninaamini kwa kauli mbiu hii yeye ameandaa jeshi kubwa sana ambalo litasimama kufanya kazi ya Mungu. Wito wangu wote wanaoifahamu huduma hii popote pale walipo, waliowahi kuhudumiwa na hata wasiohudumiwa, ninawaambia kufariki kwa Nabii Flora sio kwamba huduma hii imefungwa. Itaendelea kazi ya Mungu na watu watapokea sawasawa na hitaji la moyo wao. Na lingine ni waombe Sisi ni jeshi la Bwana. Haijalishi wewe ni Mroman, haijalishi Mwangalikana, Mrutheri na madhehebu mengine yote ambayo sijataja hapa. Huu ni msiba wetu wote wa Kristo. Sisi nguvu yetu ni moja. Naomba tushirikiane popote pale ulipo. Unaposikia taarifa ya msiba huu mtumishi, basi niwaombe sana, njoeni kipindi hiki. Mungu anasema sherehe za mwanadamu ziko tatu. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, sherehe ya pili ndoa, ya tatu ni kifo. Kwa hiyo wana wa Mungu, na waombeni sana, kazi ya Bwana itaendelea. Daudi alipokuwa anauguza mtoto wake, alifunga na kuomba akimlilia Bwana kwamba mtoto yule apate kupona. Lakini Mungu alimpenda kuliko hata wao walivyokuwa wametarajia. Daudi alipogundua kwamba mtoto wangu amekufa, aliingia nyumbani mwake, akaoga maji, akavaa nguo nzuri, akapaka mafuta, akasema nipeni chakula nile. Sasa watu wakawa wanamuuliza, mfalme, unalolifanya wewe hili ni jambo sahihi? Akasema, jamani, nilifunga nikagaragara, nikamlilia Mungu nikijua mtoto wangu atakuwa hai. Leo hii Mungu amempenda kuliko nilivyokuwa nimempenda mimi. Sasa hata kama nitaendelea kulia, hata kama nitaendelea kuhuzunika, hata kaa afufuke, hata kaa arudi.
Amen sana baba, amen sana. Tumepokea hilo na tutazidi kufika na tunakupa pole kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana baba.
Asante.